Guys, nisikilize hii peke yake kwa hii mwezi, sitawaambia tena kitu ingine mpaka huu mwezi uishe. Kuna msichana ametoka Saudi Arabia Sunday. Mungu akamwezesha akafika Kenya salama akiwa mzima. Kufika kwa airport akapigia boyfriend wake, online boyfriend mwenye walimeet one year ago, akamkujia kwa airport. Boyfriend akampeleka kwa guest room yenye ilikuwa imetafutwa Utawala, na msichana ndiye alikuwa ameilipa, msichana ndiye alituma pesa, hiyo guest room ikalipwa. Wakaenda wakalala vizuri kwa hiyo guest room siku ya kwanza. Siku ya pili wakaenda Eastleigh wakanunua manguo, vitu vitu zenye msichana atabeba kwenda Kisii. Tena wakarudi kwa hiyo guest room kulala. Siku ya tatu msichana akaenda salon na akasongwa wakiwa na huyo boyfriend wake. After kusongwa wakaingia kwa bar kukunywa kidogo, ndio tena waende kulala. On the process ya kukunywa, msichana akapea boyfriend M-Pesa pin. Akamwambia lipa, staki watu waone kama mimi ndio nalipa, watakudharau juu ni mwanaume. Mwanaume kuangalia M-Pesa iko na 177,000 Kenyan money. Wakakunywa wakamaliza, wakaenda kulala. M-Shwari ilikuwa na 177, M-Pesa ilikuwa na 7K. Msichana kuamkia asubuhi ndio ajipange aende ushago, akapata boyfriend hayuko kwa kitanda. Boyfriend ameepa na suitcase moja yenye ilikuwa imejaa shopping ameenda. Msichana kuamka anaangalia angalia kila mahali, hakuna simu, hakuna boyfriend, hakuna suitcase moja, ajui kwa kina boyfriend, walikutana online. Boyfriend alikuwa amempromise wanaenda ushago wote, ampeleke kwao amuoe. Msichana ako stranded Nairobi vile tunaongea hivi tangu Thursday. Leo ni Saturday. Imebidi msichana ajirudishe kwa agency inaitwa Swam. Sahii ako huko. Anawapembeleza wamtafutie means arudi Saudi. Hajafika hata kwa ushago aone watoto. Ako ashamed kuenda ushago, ana hata bus fare ya kumfikisha Kisii. Ajui kwa kina huyo boyfriend. Boyfriend alikuwa amemwambia kwao ni Sunika, lakini ajui huko. Ana anything, hata fare ya kumfikisha Kisii hana, amebaki bure. Boyfriend amezima simu kila kitu. Wamama wako Saudia na wasichana, nani aliwaroga? Nani aliwaroga? Huwezi kaa bila boyfriend ukasurvive. Unaamini aje hiyo nguvu mnatoa wapi ya kuamini online boyfriend mpaka unampea M-Pesa pin? Yaani hii pesa vile tunang'ang'ana hivi, vile tunang'ang'ana hivi kupata hata 10K. Una save 180, unafika Kenya boyfriend anaenda yote. Kisha na maana unataka akutoe kutu. Mtakuliwa na bado. Nimejaribu kuadvise kwa hizi platforms. I've tried my best kuadvise nyinyi hamusikii. Kwani ukifika uone watoto wako kwanza ndio utafute boyfriend, nini ita happen? Utakufa. Na bado nawapea macho.